Tukisalia kwenye siasa ni kwamba baadhi ya viongozi waliochaguliwa kwa tiketi za chama cha UDA katika kaunti ya Nyeri wametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani huku tume ya IEBC ikithibitisha na kujumlisha kura za uchaguzi wa urais.
Wakiongozwa na gavana mteule Mutahi Kahiga, viongozi hao waliohudhuria ibada ya shukurani katika kanisa la Abundant New Life pia waliohakikishia wakazi wa Nyeri kwamba watashirikiana nao kutekeleza ahadi za kiuchaguzi kwa Wakenya.
Gavana mteule wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga na mbunge mteule wa Nyeri mjini Duncan Mathenge walihudhuria ibada katika kanisa la Abundant New Life mjini Nyeri kutoa shukrani kufuatia ushindi wao.
Basi hivyo nimekuja kutii Mungu kwa sababu ya ushindi aliotupa sisi watu wa Nyeri. Tulipofanya uchaguzi, kura zikahesabiwa na Mungu akajidhihirisha, akatupatia ushindi mkubwa.
Mathenge aliyechaguliwa kuwa mbunge wa Nyeri mjini baada ya kushindwa mara tatu za awali, aliwasihi waumini waendelee kuwa na imani thabiti.
Tuendelee kuomba. The journey is not over. Even after the results have been announced, we begin the new journey, the difficult task of changing the standards of living of the ordinary people in our constituency, in our county, and in our country.
Gavana mteule Mutahi Kahiga na viongozi waliokuwepo walitoa wito kwa Wakenya kuwa watulivu, huku tume ya IEBC ikijitahidi kutimiza makataa ya siku 7 kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais.
Na tumefungua milango yetu ya serikali yetu kwa watumishi wa Mungu waandamane nasi, wasikubali tukapotoka, na tunapopotoka wakaturejesha katika njia zinazostahili.
We will have a county leaders conference every year from the MCA to the governor and possibly the president and other leaders at different levels so that we can work together.
Naibu wa Kahiga aliyeshinda kipindi cha pili ni David Kinanire na wataapishwa tarehe 25 mwezi huu katika eneo litakalotangazwa baadaye.